Fululize sasa hadi mahakama ya ICC ambapo naibu rais William Ruto kupitia wakili wake Karim Khan amewasilisha ombi mbele ya Trial Chamber 5A katika mahakama ya ICC akitaka kuruhusiwa kutohudhuria vikao vya kusikiliza kesi dhidi yake na badala yake kuwakilishwa na mawakili wake. Kupitia ombi lililowasilishwa mbele ya mahakama hiyo hii leo, mawakili wa Ruto wametaja sababu yao kuu kuwa majukumu aliyopewa Ruto na taifa la Kenya na kutaja kuwa sharti ayatimize majukumu hayo. Pia wametaka ieleweke kuwa Ruto haombi nafasi hii kwa manufaa yake binafsi na kueleza kwamba kama naibu wa rais wa taifa la Kenya, katiba imempa majukumu mengi ambayo hana budi kuyatekeleza. Mawakili wa Ruto pia wamegusia maafikiano ya mataifa wanachama wa mkataba wa Roma kwamba rais na makamu wake waruhusiwe kutohudhuria vikao kutokana na majukumu walionao, au pili waruhusiwa kuhudhuria vikao kwa njia ya video. Na japo Ruto ana haki ya kutuma ombi hili, changamoto hapa ni kwamba mahakama pekee ndio itakayoamua iwapo sababu alizotoa zinatosha kumruhusu kutohudhuria vikao hivyo au la. Tangu kesi hii ilipoanza, hoja hii imevutia utata mkubwa baina ya mawakili wake na afisi ya kiongozi wa mashtaka ambaye amekuwa akipinga hatua ya mara kwa mara ya majaji wa mahakama hiyo kumruhusu Ruto kutohudhuria vikao. Vikao vya kusikiliza kesi dhidi yake vitarejelewa tena tarehe 13 mwezi Januari mwaka ujao. Tukielekea katika kaunti ya Uasin Gishu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewataka wote walio na papara ya kufikia makuu kwenye ulingo wa siasa watulie hadi pale wakati wao utakapowadia. Akizungumza katika uwanja wa michezo wa Eldoret wakati wa ziara yake rasmi ya siku mbili katika eneo la Bonde la Ufa, Rais alionekana kutuliza joto la kisiasa ambalo limetokana na matamshi ya baadhi ya wabunge kutoka eneo hilo walionukiliwa wakisema eneo hilo limetengwa katika muungano wa Jubilee. Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto alisema kuwa walisema hawaturuhusu siasa duni kuathiri utendakazi wao na kwamba watawatumikia Wakenya kwa njia huru na ya wazi. Waliohutubu pia walisema hawatukubali kesi za ICC kuathiri utendakazi wa rais na naibu wake. Rais Uhuru Kenyatta bila ya kutarajiwa alisema serikali ya Jubilee itahudumu kwa muda wa miaka 20 mfululizo, miaka 10 chini ya utawala wake na 10 mingine chini ya utawala wa naibu rais William Ruto.